Ya mdogo wangu. Simu hapa kidogo, pigia simu hapa ana shida kidogo. Sasa kuna kiasi kidogo, ngoja nikuzingatie shemeji yako afu utarudi.
Poa blaza. Kwa hiyo nimtumie yote?
Eh, hiyo yote nitumie.
Yote.
Bali ukishatuma hiyo hela utarudi hapa.
Chapu mwanangu.
Namtumia sasa hivi. Kazi yangu naikubali sana. Kumbe iko sio poa, nilikuwa nikivaa papi kibao ananifuata. Ah, kazi ishaisha. Cha pombe ule. Shangaa kwa kutalanyaje, aenda kumtumia shemeji yake, kaingia kwenye maubanda, ana enjoy, mara kashika titi la huyu mara la huyu. Yangu ama. Pia hapa nipatoa hakika shemeji yake naye kamtumia. Sije nikakaa hapa kiufarufa, kumbe pango imeenda kombo. Kwa sio vizuri, bora hata mkaonane naye kwanza.
Eti chukua hela kamtumie shemeji yako. Mbwa. Ambo. Yaani mara mia mimi nilewe, ninywe, nijue mwenyewe nitafanya nini. Ila nikamtumie mwanamke malaya, eti nikamtumie shemeji yako. Alafu na yeye anaongea kabisa, huyo blaza vipi huyo? Acha ninywe visimati, acha ninywe visungula. Najua mwenyewe mbwa. Mimi mwenyewe mama yangu nina wiki sijamtumia hata vocha. Mwezi wa tatu mama hatujamtumia na kijijini. Alafu eti nikamtumia mwanamke 5,000. Huyu blaza anajielewa kweli. Sasa nasemaje, hii hela namkomesha, nakula visimati na sirudi leo nyumbani, narudi kesho. Mbwa.
Oh, hela nakutuma utume ushatuma.
Sasa
Hela nakwambia utume ushaituma. Ndiye langu.
Blaza, sasa
Ndiye yangu. Hela yangu iko wapi? Hela yangu iko wapi?
poa. Ah.
Oh. Hela yangu iko wapi?